Tukiweka mikononi mwa Mungu. Zaburi ya 99. Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka. Ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika.
Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote.
Na walishukuru jina lake kuu la kuhofiwa, ndiye mtakatifu.
Nguvu za mfalme na kutenda hukumu, wewe ndiwe uliyethibitisha adili, ulifanya hukumu na haki katika Yakobo.
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu.
Musa na Haruni miongoni mwa makuhani wake, na Samweli miongoni mwa walioitwa jina lake, walipomwita Bwana aliwaitikia.
Katika nguzo ya wingu alikuwa akisema nao, walishika shuhuda zake na amri alizowapa.
Ee Bwana Mungu wetu, ndiwe uliyewajibu, ulikuwa kwao Mungu mwenye kusamehe, ingawa uliwapatiliza matendo yao.
Mstari wa 9, tushirikiane wote. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni mkiukabili mlima wake mtakatifu, maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu. Amen.
Tuombe. Baba, siku zetu, wewe ambaye unajua mianzo ya maisha yetu hata miisho yake. Sante mfalme wa ajabu ambaye umetupa kibali tena watoto wako kuja katika hekalu lako takatifu. Tunakushukuru kwa neema yako ya kipekee. Tunaendelea kusogea machoni pako e Mungu, tukijinyenyekeza kwako. Machoni pako tumeenda kinyume na mapenzi yako, tumetembea njia zisizofaa e mfalme wa ajabu, tumenena yasiyopasa, tumesikia yasiyopasa, tumetazama visivyopasa. Bwana Yesu, tunakuja mbele za uso wako, tunaomba utuhurumie, tuoshe kwa damu yako takatifu kila mmoja mmoja wetu, usituache peke yetu, maana hatuna tumaini lingine isipokuwa wewe. Tumekukimbilia wewe, mfalme wa wafalme, ili tusiaibike milele. Tunaomba Bwana ukashughulike na maisha yetu kuanzia dakika hii, Kristo, ukasemezane na sisi, mfalme mwema. Pale tulipojeruhiwa, Kristo, tunaomba ukatugange na kutuponya.
Kutoka 34 mstari wa 29 tutakoma ule mstari wa 35. Basi kama mmepata, ninawatangulia kusoma. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa hapo aliposhuka katika mlima wake. Katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa kusanyiko, wakarudi kwake. Musa akasema nao. Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai. Na Musa alipokuwa amekwisha kusema nao, akatia utaji juu ya uso wake. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, huvua huo utaji mpaka atoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa. Mstari wa mwisho wa 35. Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena hata alipoingia kusema naye. Na hili ndilo neno la Bwana.
Nitawatangulia kusoma. Bwana, kwa kuwa mna daraja la namna hii, tutatumia ujasiri mwingi. Na hili ndio somo letu.
Ukurasa ule wa 17.
Tuendelee na liturujia yetu ukurasa ule wa 17. Namwamini Mungu mmoja peke yake, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, aliyeviumba vitu vyote, naye mwenyewe aliupatanisha ulimwengu katika Kristo. Namwamini Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuchagua sisi katika yeye kabla ya kuumba ulimwengu, aliyetukomboa katika nguvu za giza na ametusimamisha katika ufalme wa mwana wake mpendwa, aliyetubariki katika Kristo na baraka zote za kiroho. Ndiye aliyetuunganisha katika umoja wa urithi wa watakatifu katika nuru. Ndiye toka zamani alituchagua katika Yesu Kristo kuwa watoto wake mwenyewe kwa upendo na nia yake, kwa heshima ya utukufu wa neema yake aliyoitoa kwetu katika mpendwa wake. Namwamini Mwana wa Mungu, kwa ajili yake vitu vyote vipo, nasi ndani yake. Ndiye aliyekuwa mtu, akakaa pamoja nasi, akalitwaa umbo la mtumishi, Yesu wa Nazareti, mwana wa Adamu. Alijaribiwa katika mambo yote kama sisi, lakini bila dhambi. Aliyasema yale aliyoyajua na aliyashuhudia yale aliyoyaona. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa msalabani, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Huyu ndiye Bwana wangu aliyeniokoa mimi, mtu mpotevu, ameninunua na kunitoa katika dhambi na katika mauti na katika nguvu za Shetani, si kwa dhahabu wala kwa fedha, bali kwa damu yake takatifu yenye thamani, na kuteswa kwake pasipo hatia na kufa kwake, ili mimi niwe mtu wake milele, na kukaa chini yake katika ufalme wake, na kumtumikia katika utakatifu wa milele pasipo kosa na katika furaha, kama yeye alivyofufuka katika wafu, na yu hai na anamiliki leo hata milele. Namwamini Roho Mtakatifu aliyetoka kwa Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyemtuma baada ya kuondoka kwake, ili awe mfariji wetu na akae pamoja nasi hata milele, ili atusaidie katika udhaifu wetu na atuombee na ombi lisilowezekana kusemwa, ili ashuhudie pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu, atufundishe kulia Aba, yaani Baba, ili aitengeneze miili yetu iwe hekalu lake takatifu, ili ayafanye ndani yetu mapenzi ya Mungu na kugawa vipaji vyote kwa wote kama apendavyo. Utukufu uwe kwa Mungu katika kanisa lililo katika Kristo Yesu, katika kanisa moja takatifu la Kikristo ulimwenguni popote, umoja wa watakatifu siku zote hata milele. Amen. Basi hapa tutakaribisha wimbo kutoka idara ya Umoja wa Wanawake kwa ajili ya kupokea matangazo.
Kwenye ibada za kuanzia leo na kuendelea, pawepo na mpango wa kutamka neno kwa Bwana ili Mungu mwenyewe akomeshe vita vile. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naongea na baba mchungaji, nikafurahi sana kwamba sisi mpango upo tayari. Nitoe rai kwa makundi yote, waombaji binafsi, kwenye fellowship zetu, kwenye ibada zetu zile za kawaida sasa hivi ambazo sisi hatufanyi Jumapili, tunafanya asubuhi Jumatatu. Ninaomba hili liwe ni ajenda endelevu ili tumwambie Mungu wetu hili limetuzidi, tunaomba ushughulike mwenyewe. Haleluya. Na kwa sababu hiyo tukisimama kwenye zamu yetu, tumeamini kwa Mungu anasema hakuna jambo gumu la kumshinda yeye. Athari hiyo kwa kanisa hatuwezi kuchanganua hapa, ni kubwa kama vita hiyo ikiendelea. Kwa nini? Inatikisa uchumi wa dunia. Ikishatikisa lazima huku pia kuna athari nyingi. Bwana Mungu atupe neema ya kukumbuka ukiwa peke yako, makundi ya maombi, ibada za kanisa, tusiache kutoa neno kwa Mungu ili ashughulike. Na Bwana Mungu anayetupenda tunaamini ni msikivu, atatusikia na atatenda. Na Bwana Mungu awabariki. Amen.
Ilianguka.
Penye mwamba ikanyanyua, ikanyauka.
Oh, nyingine ilianguka, yo yo yo.
Kwenye udongo mzuri ikamea na kuzaa matunda.
Oh, nyingine ilianguka, yo yo yo.
Kando ya njia wakaja ndege wakaila.
Na nyingine ilianguka.
Penye mwamba ikanyanyua, ikanyauka.
Na nyingine ilianguka, yo yo yo.
Kwenye udongo mzuri ikamea na kuzaa matunda. Maneno ya Mungu tunaposikia yatupasa tubadilike. Maneno ya Mungu tunaposikia yatupasa tuzae matunda. Maneno ya Mungu tunaposikia yatupasa tubadilike. Maneno ya Mungu tunaposikia yatupasa tuzae matunda. Tusiwe kama mbegu zisizozaa kabisa. Tunapolisikia neno tunalisahau. Tusiwe kama mbegu zisizozaa matunda. Tunapolisikia neno tunalisahau. Maneno ya Mungu yatupasa tubadilike. Maneno ya Mungu tunaposikia yatupasa maneno ya Mungu, maneno yake tunaposikia anasema tubadilike. Maneno ya Mungu, maneno ya Mungu tunaposikia yatupasa tuzae matunda.
Mtakatifu ni sura ile ya 9 mstari wa 28 mpaka ule wa 36. Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 28 mpaka ule wa 36. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 28 mpaka wa 56. Basi kama tumepata, tuongozane mahali hapo kwa kusoma. Neno la Mungu linasema, baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, wakionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakapotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Na wakanyamaza wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliyoyaona. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni habari za mpendwa wetu Yesu Kristo akiwa katika kutimiza majukumu yake ya utume hapa duniani, akiwa katika mapambano ya kulieneza neno la Mungu, akiwa katika jitihada za kutimiliza lile ambalo Baba amemtuma. Lakini utabiri huu wakati mwingine umejengeka hata kwenye nyakati za kifo chake kitakachokuja. Pale katikati Biblia inasema hawa wawili, yani Musa na Eliya, wakawa wanazungumza habari ya tukio litakalotokea la kifo chake kule Yerusalemu. Kwa hiyo utaona ni maandalizi ambayo yalikuwa yakifanyika katika kutimiza agizo la kuukomboa ulimwengu, katika kutimiza lile agizo ambalo Mungu amempa ili nasi tuitwe wana wa Mungu, tutoke kifua mbele na kuitwa sisi ni Wakristo. Lakini pamoja na kutambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu, bado tunamuona Yesu hajaacha kuutafuta uso wa Mungu. Anapanda mlimani na wale wateule watatu, Yohana, Petro pamoja na Yakobo. Sasa mimi na wewe ni nani hata tusiutafute uso wa Mungu? Kama huyu ambaye alikuwa ameshakubalika kabisa na Mungu na ametumwa kwa kazi maalum ya Injili, bado alitambua umuhimu wa kutafuta uso wa Mungu kwa njia ya maombi. Akapanda eneo la faragha, eneo zuri lililotulia, kuutafuta uso wa Mungu. Asubuhi nikawauliza watu, nikasema kuna watu fulani huwa wanasema wao sio waombaji, ila kuna watu maalum ambao wanapaswa kuomba. Sisi sote ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwenye ibada hii niwaulize kama niliwauliza wenzenu asubuhi, mlio wana wa Mungu, mlio waombaji, mpunge mikono namna hii, mlio waombaji. Umeongezeka kwa sababu tayari nimeshatoa majibu. Jukumu la kuomba ni la kila Mkristo. Jukumu la kutafuta uso wa Mungu ni la kila mtu. Jukumu la kusogelea patakatifu pa patakatifu kwa sasa ni la kila mtu. Hapo awali ndipo ilikuwa sheria, makuhani ndio wanaweza kusogelea kwenye madhabahu, lakini baada ya hekalu, pazia la hekalu kupasuka, sisi Unaweza kumtafuta Mungu kwa binafsi yako mwenyewe. Unaweza kumtafuta Mungu kwa vile vile ulivyo, ukitubu na kunyenyekea kwa kumaanisha Mungu anakusikia, anashuka na anasikiliza kile unataka kusema naye. Haijalishi wewe uko kanisa gani, haijalishi uko dhehebu gani, lakini Mungu akiamua kushuka anashuka. Mahali fulani tulikuwa tunahubiri, nikasema hivi, Mungu sio ATM na wala hana password ambayo watu fulani wanayo mpaka tukawaombe watupe hiyo password tuingize ndipo tutafute Mungu. La hasha, Mungu ni wa wote wenye mwili na sisi sote ambao Mungu ametuumba. Lakini je, unamtafutaje Mungu? Juhudi zako zimekaa wapi katika kumtafuta Mungu? Waombolezaji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Na wateule wote wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yesu akapanda mlimani akaenda kutafuta uso wa Mungu. Mimi na wewe sembuse sisi ni wakina nani hata tusiutafute uso wa Mungu? Kufika kule, Biblia inasema akageuka sura, maana yake utukufu ukashuka. Bwana akasikia maombi yao. Wakiwa wameketi pale, ghafla Eliya na Musa wanatokea, wanaanza kuzungumza naye. Lakini upande wa pili wa Yohana, Petro na Yakobo wakawa wamelala. Biblia inasema walikuwa wamelala usingizi. Hata hapa tunapohubiri wengine wanalala. Huwa wakati fulani na nasema hivi, sasa ukilala kwenye vitu hivi vya mbao, siku tukiamua kuweka huko sofa, si ndio utakuja na blanketi kabisa ili uwe unalala vizuri. Ukiona kelele zinapiga unajifunika kabisa, basi mwambie jirani, umelala? Sasa wengine wananishangaa, nimesema mwambie jirani yako umelala. Mwambie amka, amka, amka wewe usinziae. Wakina Yohana walipoamka wakauona utukufu wa Mungu. Nawe pia katika kulala kwako kwa kuto kumtafuta Mungu, ikifika wakati ukaamua kuamka na kuthibitishia utukufu wa Mungu, utauona, kwa sababu umeamua kuamka na kuanza kumtafuta Mungu kwa juhudi, bila kujijali mwili. Funga ikiwezekana, hata kwa maombi. Sura ya Mungu, utukufu wa Mungu utakujia katika maisha yako, haijalishi ukoje. Mungu sio wa watu fulani, ni wa kwetu sisi sote, isipokuwa mtafute Mungu kibinafsi, mtafute kwa kumaanisha Mungu utamuona. Na ukishamuona Mungu, ndipo pale mwimbaji mmoja akasema hivi, sijui kale wimbo nimekasahau, anasema nimeuona utamu wa Yesu. Sijui ni nani, mimi simuelewi. Aliimba akasema, sijasema umalizie, nimesema sijui ni nani. Akasema nimeuona utamu wa Yesu. Kwa nini ameuona utamu wa Yesu? Kwa sababu amekaa kwenye uwepo wa Mungu, akayaona matunda ya Mungu yalivyo, akasema oh, haleluya, nimeuona utamu wa Yesu. Kwa sababu alikaa na akautafuta uso wa Mungu, na hatimaye akavushwa kwenye mapito, akavushwa kwenye lile ambalo alifikiri akili za kibinadamu haziwezi, akakuta tayari anavuka, akasema la hasha, hapa ni Mungu tu amefanya. Hata leo wakati mwingine tunashuhudia hapa kupitia sadaka zetu, tunashuhudia kupitia nyimbo zetu kwamba bila uso wa Mungu sisi tusingekuwepo, lakini kwa kuwa Mungu yupo katikati yetu, tumeuona uso wa Mungu ukitenda kazi katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amejifunua katikati ya maisha yetu. Haleluya. Petro, Yohana na wenzao Yakobo walipoyaona yale, walipoona ule utukufu kule mlimani, wakasema, Bwana, tukae hapa tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Eliya na kingine cha Musa. Lakini Biblia inasema Petro wakati ananena haya hakujua analolisema, kwa sababu Mungu aliwashusha wale watu kwa kusudi. Utukufu ukashuka mahali pale. Leo hii Wenzetu walitamani kukaa pale mlimani kwa sababu waliuona utukufu wa Mungu. Leo hii kanisa tukisema tu hebu watu wahudhurie ibadani leo, tushinde tu hapa ibadani toka saa 1 mpaka saa 12, utasikia muda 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 muda. Hata hapa tukianza tu ibada ya kwanza saa 1:30 kufika saa 4 unakuta tayari watu macho ukutani. Masaa mawili. Unamtafutaje Mungu? Juhudi zako za kumtafuta Mungu ndizo zitakazouvuta uso wa Mungu kuja kwako. Wakristo wakati fulani wamekuwa wavivu wa kutafuta uso wa Mungu. Kutoka Jumapili ameingia hapa ibadani, na mbaya zaidi hata kwenye neno Biblia. Wangapi wana Biblia humu ndani? Mlizisoma lini? Wengine mlizisoma Jumapili, na hata leo mlipokuja hata kufunua, kwa sababu kufunua kitabu hujui, wamekutajia kitabu cha Luka Mtakatifu, wewe unafungua huku mwanzoni kwenye Mwanzo. Kwa hiyo unakuta wamesoma basi ukafunika, hata leo hujasoma. Hata kusoma neno wakati. Je, kwenye maombi huko ndo kabisa wanasema watatuombea mchungaji. Mchungaji ana zamu yake ya kutoa hukumu mbele za Mungu. Mzee wa kanisa ana zamu yake ya kutoa hesabu mbele za Mungu aliye hai. Na wewe binafsi una zamu yako ya kutoa hesabu ya matendo yako mbele za Mungu. Kwa hiyo usikae kwenye imani ya nabii, usikae kwenye imani ya kuhani wako, usikae kwenye imani ya mzee wako wa kanisa. Kaa kwenye imani yako binafsi, na hiyo itakuweka salama. Kwa nini nasema haya? Ukikaa kwenye imani ya hao viongozi, siku akiporomoka kama mwanadamu, na wewe umeporomoka. Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu kuwa mtegemee Mungu peke yake aliye hai. Baada ya kuona utukufu ule mbele za Mungu pale mlimani, kuna kitu cha kujifunza kwa akina Petro. Biblia inasema hivi, nisome ule mstari wa mwisho. Inasema, na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yuko peke yake, na nao hawa wanaosema nao ni Petro, Yohana na Yakobo. Anasema nao, ule mstari wa 36 anasema nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Sasa njoo kwa Wakristo, ni watangazaji wa habari hata bila kusomea. Akiona tukio, achana na tukio la kiimani, tukio tu la kawaida, utaona atakapobeba baba. Mumeona fulani fulani, mumemwona? Kwani mmesikia fulani? Hujasikia? Ngoja kaa hapo nikwambie. Mdogo wenzetu waliona kuliko haya tunayoyaona sisi, lakini wakanyamaza, wakasema upo wakati tutayasimulia. Wakati ulifika. Kwa Bwana akikufunulia mambo makuu katika maisha yako. Alafu niwaambie, sio kila mtu akumshuhudia jambo lako. Kuna mwingine utamshuhudia kumbe ndo adui yako. Mwingine unamshuhudia kwamba mwaka huu nataka kununua gari, yaani mwaka huu hauishi mpaka ninunue gari. Anaanza kutafuta mbinu za kukufisha ili usifikie kwenye lengo la kununua gari. Mwambie Mungu aliye hai awezaye kukufanikisha hayo na si mwanadamu peke yake, peke yake. Ukishakaa naye ukamwambia haja za moyo wako, huyo ndiye anayeweza kukubeba salama, akalinda nafsi yako, akalinda imani yako, Akalinda hata afya, ili kile unachokikusudia kifanikiwe, akalinda hata uchumi wako. Lakini ukimwambia mwanadamu aisee, anaachilia vikwazo, anaachilia vitu, na wengine wanaenda mbali zaidi, hata kusababishia magonjwa katika maisha yako, ili tu usifanikiwe kile ulichomwambia. Usipende kusimulia kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu walinyamaza, wameona mambo makubwa sana kwenye wakiwa pale mlimani, lakini wakanyamaza, wakasema wakati wa Bwana ukifika tutasema. Muone jirani mwenzako, wewe umewahi sema wakati wa Bwana ukifika tutasema? Uwepo wa Mungu ukiwa katikati yetu, tukikaa vizuri na Mungu, utukufu wake utashuka, haijalishi ukoje. Lakini ukishuka, kaa vizuri.